Kafanikiwe kwenye mambo yako yote. Hujanielewa? Nenda kafanikiwe kwenye mambo yako yote, sio nusu nusu. Nenda kafanikiwe kwenye mambo yako yote, sio nusu nusu. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi na vigeregere. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 11. Utakuwa na ibada za kuwa za tofauti sana. Sema amina. Hapa kuna watu, kuna roho za ualimu zitembee ndani ya watu ili wajue namna ya kumtafuta Mungu. Sema amen. Na mmoja wapo ni wewe unayenisikiliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma Torati sura ya 28 mstari wa 11.
Yes.
Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri
Bwana atakufanya wewe 2026 ukawe mwingi wa uheri
katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo
katika uzao wa tumbo lako wewe na uzao wa wanyama unaowamiliki
na uzao wa nchi yako,
na nchi unayoikanyaga, ardhi unayoimiliki ikazae 2026.
katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa.
Katika nchi hii aliyekupa Mungu ndipo utakapofanikiwa na utakapokuinuliwa, kwa sababu hii nchi Mungu aliwaapia kuanzia wazazi wako hadi wewe kwamba katika taifa la Tanzania utafanikiwa, utainuliwa na utabarikiwa. Iwe ni mzawa, iwe ni mgeni, kama umekanyaga kwenye ardhi hii, manake Bwana amekupatia wewe. 2026 Bwana atakufunulia hazina yake nzuri. Pe Yesu makofi na vigelegele. Nimekwambia andika, ndio maana unashindwa kupiga makofi, unashika simu namna hii ili weje unashika Biblia. Nisikilize mimi. 2026 Bwana atakufunulia hazina yake. Rudia hapo.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri,
Hazina yake nzuri. Endelea.
nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake,
Ambaye atafungua mbingu, itanyesha mvua kwa wakati wake. Na wakati wako kama 2025 haujatokea, mwambie Bwana, hiyo mvua ya baraka ikanyesha 2026 ili nikaone matokeo yaliyo bora kwenye maisha yangu.
na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako.
Na atakubarikia kazi yote ya mikono yako. Maanake Mungu hawezi akakubariki kama huna kazi. Binti uko hapo umeolewa, ujiongezi. Hata biashara hutaki kufanya. Uko hapa kijana, ujiongezi kufanya jambo la aina yoyote. Bado unaishi kwa mama na baba, hutaki kujiongeza. 2026 Mungu akupe maarifa ya kujiongeza. Sio kutulia tu. Usiangalie nyumba ya urithi, acha ujinga. Unasema wazazi wakifa, hawafi wao, utaanza wewe, acha ujinga. Usiwe na mawazo ya ajabu 2026. 2025 anasema, kashazeeka mama, kashafika miaka mingapi? 70 na gota 80, atadondoka huyu. Akidondoka huu mjengo wote ni wa kwangu. Sisteri hizi zote zitaolewa. Wewe umerogwa. Anasema dada zake wote ataolewa, atamiliki nyumba. Huo ni ukichaa. Hawazi, bali atawaza kuvuta bangi, madawa ya kulevya, anaangamia. Kwa nini? Binti umezaliwa unajikuta uko peke yako. Nyumba za wazazi wako unasema wazazi wakiondoka mimi ndio mrithi kwa sababu ni wa pekee. Nani kakwambia wewe? Acha ujinga. Nani anakuambia wazazi wako watatangulia kabla yako wewe? Hujui mipango ya Mungu. Mungu anakupa future. Tambua, upambane, uwe na cha kwako. 2026 Mungu akupe maarifa ya kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nawe utakopesha mataifa mengi,
Na wewe utakopesha mataifa mengi,
wala hutakopa wewe.
wala mwanangu wewe hautokopa, bali Mungu akubariki uwe na fedha nyingi ili uendelee kuwakopesha watu wengine, lakini wewe hautokopa. Lakini nikwambie mwanangu, utakapokopesha hautoingia hasara katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana anabariki kazi ya mikono yako. Pokea, pokea neema ya 2026. Pokea, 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 pokea neema ya 2026. Pokea neema ya 2026.
Pokea neema hiyo. Pokea neema ya 2026. Barikiwe. Pokea neema ya 2026. Ikabadilisha historia yako. Ikabadilisha watoto wako. Pe Yesu makofi na vigelegele. Sema amen. Sema amen. Naomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumshukuru Mungu kwanza kwa mwaka huu. Yalikuwepo masaa, yalibakia, sasa zimebaki dakika. Pe Yesu makofi na vigelegele. Nilitoa maagizo, kuna watu walichukua bahasha. Sema amen. Na ambaye hujachukua, chukua sadaka yako nzuri ya kumshukuru Mungu, eka kwenye bahasha, andika jina. Sema mafanikio mapya. Sio mwaka wa kupokea yale ya zamani, ya mafanikio mapya. Sema amen. Unabeba tofali 50, unapata shilingi yako 200. TV unaenda kuangalia ni shilingi 20. Bwana Yesu asifiwe. Unabaki nyingine ya magimbi shuleni. Sema amina. Siku hizi digitali, mtoto anaamka anakutana na Blue Band. Sema amen. Hakutana na sausage. Sema amina. Haleluya. Kwamba kila wakati mazingira na majira yanabadilika. Ondoa mawazo ya kushindwa, jipe mawazo ya kufanikiwa katika jina la Yesu. Ondoa mawazo ya kushindwa, jipe mawazo ya kuinuliwa katika jina la Yesu. Kijana unayesema huwezi kuoa kwa sababu una gundu, nikwambie hivi, hilo gungu umeliacha 2025, umeingia na neema. Mpe tano jirani yako, mpe tano jirani yako, mpe high five. Mwambie umevuka kishujaa. Acha kuwaza sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatubadilisha historia. Historia. Sema amina. Historia. Yaani ukipewa historia ya zamani, wewe mwenyewe unajikumbuka. Ukikaa somewhere unajikaa unajicheka. Unasema ni mimi au ni mtu mwingine? Sema amen. Unajiuliza ni mimi au ni mtu mwingine? Lakini maisha yanabadilika. Maisha yanafanyaje? Yanabadilika. Kwa hiyo maisha yanapobadilika, na wewe ishi kwa mabadiliko. 2026 ishi kwa mabadiliko. Usiishi maisha ya analogi. Umeingia digitali kiulimwengu wa roho. Haleluya. Unavuka miamba ya kiulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Acha wale wanaoruka na ungo, wewe piga magoti, utapanda ndege angani katika jina la Yesu Kristo.
Sema amina. Wasikutishie wanaoruka na ungo. Wao wakiruka na ungo, wewe subiria. Wao wanaruka bila passport, hawakati tiketi. Sema amina. Yaani wao wana private jet zao, lakini wewe unatakiwa uingie kwa heshima.
Unaingia, wewe jitabirie tu 2026, kama kwenu Bukoba, kwenu ni Mbeya, kwenu Arusha, ni wepo wapi? Mwambie Bwana, kupanda magari nimechoka, na mimi nahitaji nipae kama mwewe katika jina la Yesu. Utaona baraka zikimea, zikitembea ndani yako.
Acha kuishi maisha ya analogi. Sema amina. Sasa hivi bei ndogo tu. Kwani binti, si unaongaga vijana? Acha ujinga, kwani sikwambia ukweli? Acha kuonga vijana, sema ehe. Acha kuonga vijana. 2026 upate ndege. Acha kuonga vijana. Unakaunga kako, unajua kwenda Mwanza ni 90,000. Sema amina. Kwa hiyo laki na 80 go and return.
Yaani unatakiwa uistue mizimu ya kwenu. Haleluya. Unatakiwa uistue miungu ya kwenu. Haleluya. Ukifika pale unaonyesha tiketi ya ndege, unawaambia nyinyi kama mjapanda, mimi nimevunja katika jina la Yesu Kristo.
Unatakiwa uishi kitofauti. Sio unaishi kizembe, akikuona tu unarudi na hakuna. Wakikuletea ujinga kijijini kwenu, kama una hela ndege, kodisha hata gari, eka mafuta, nenda katembee, miungu ya kwenu ikikuogope. Yaani ikikuona umekanyaga gari zito, unasema hey, Ardhi hii toka enzi za mababu haijakanyaga gari, inakuja kukanyaga gari ili iweje? Unakwenda kutabiri
mema 2026. Nenda katabiri mema kwenye familia yenu. Nenda katabiri baraka kwenye familia yenu. Nenda katabiri uzima kwenye familia yenu. Nenda katabiri mafanikio kwenye familia yenu. Waliokuona haufai wakakuone unafaa katika jina la Yesu.
Kipindi kile nilikuwa nasema kuhusu TV, wako wangapi? Wawili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye TV ya wale watu wawili, mmoja ni mtu wa karibu sana, lakini kwenda kuangalia TV cha kwanza unakaguliwa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kanawe. Bwana Yesu asifiwe. Uende kwa nini? Ukanawe. Huwezi kwenda kuangalia TV kama hujavaa nguo nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye banda TV ikiwepo pale, huwezi kwenda kuangalia hata kama ni ndugu wa karibu bila kutoa senti utoe pale ndio uingie. Hata mama mzazi ndio hela. Anatoa hela, sema amina. Alafu anatoingilia mlango kule anaenda kukaa pale. Ilitokea hiyo ni fly sana. Sasa imepita miaka mingi hatujaonana na huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa ka historia cha kubadilika. Sema kubadilika. Imepita kama miaka takriban 15, 16 au kama miaka 20 na kitu sijawahi kuonana naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuja tukaja kuonana. Sema amen. Alafu kuja kuonana kipindi hiko ni muda kidogo. Alipofika tu nikamkaribisha, nikamwambia uko wapi? Niko Dar es Salaam. Nimwambia karibu. Sema amina. Akakaribia. Cha kwanza sio twende ukale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Tunamchukua kidogo, peleka hot pizza pale, anakula chakula akielewi. Hakuna cha mkate, hakuna cha ugali wala mbaazi wala mwidu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani cha kwanza unamshtua ajijue kwamba yuko kwenye dunia nyingine. Sema amina. Baada ya kala msosi, sasa ni kwenda nyumbani kupumzika. Kafika bwana, chumba cha wageni hapa karibu sana. Yeye yuko akiangalia sebuleni. Yaani zile TV alizokuwa anakupigia wewe usiangalie. Umeweka TV 6, anachagua hii huku anaangalia, huku anacheza game,
akitazama huku anatazama katuni, akiangalia hapa anaangalia mpira, akiangalia hapa anaangalia movie. Ndani ya moyo anaanza kuhukumiwa. Nikwambie, Bwana anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Wale waliokuwa wamekudharau wataona mafanikio yako yakisonga mbele katika jina la Yesu.
Haya ninaongea maisha yangu halisi. Sema amina. Sio maisha ya mtu, maisha yangu halisi. CCTV unaenda kuangalia kwa jirani kule kibanda umiza. Watoto wa 2000 hawezi kutuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kibanda umiza kule uwezi, lazima upambane ubebe matofali ili uende ukaangalie nini. Au kama mzee ameshapiga tungi, unapiga naye story pale, unampelema, unambembeleza mzee, unamwambia mzee wewe king kweli kweli, wewe ni master. Akifurahi anazama mfukoni, sema amina. Anakupa kama 200, sema amen. Unakwenda kuangalia ka TV. Lakini yale mtu aliyekutesa, usitaki adui yako afe mapema, au usitaki aliyekuona umedhalilika apotee mapema. Unatakiwa aendelee kuishi kwanza, lakini ukiwa na Mungu ili asikuangamize. Sema amina. Unatakiwa uendelee kuishi kwanza na yeye aendelee kuishi kwanza, na utakapobarikiwa,
Yule aliyekutendea mabaya ndio wa kwanza, nenda kamchukue, angalie wema wako.
Sema amina. Naambia njoo hapa. Kama hali kitimoto unampa kama hali nini? Hali chips kuku. Mpe hali chips kuku. Akienda akadiskasi, anayakumbuka mabaya yote aliyekufanyia, atasema kumbe ni mapito.
Yeye aliinuka wakati ule kwa wakati wake, lakini wakati huu sio wakati wake. Wakati huu ni wakati wako, na wakati wako ni wakati wa Bwana. Kama miungu ya kwenu ilikutesa kwa wakati wao, Wakati huu ni wakati wa Yesu kukuinua tena katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amen. Leo tupo kitofauti leo. Sema amina. Leo tupo kitofauti. Nataka kujua watu 2026 future yao imeinuka. Sema amina. Pe Yesu makofi na vigelegele. Awe kaa tu ndio nikuone vizuri. Sema amina. Alafu namtafuta yule aliyosinzia ndio naenda kumuuliza swali. Aliyesinzia. Sinyie kanisani muulizaje maswali. Mimi leo nauliza maswali. Wewe maswali yangu ushajibu sana, unasoma sana Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Vero akasema baba mimi nipite tu. Nimesikia moyo wake umeniambia baba mimi nipite tu. Una matarajio gani 2026?
Na matarajio makubwa sana. Nataka niwe mtu mkubwa kwenye kampuni ninayofanyia kazi.
Wewe?
Mungu aniwezeshe nikapate kujenga nyumba yangu.
Mungu akuwezeshe upate kujenga nyumba yako. Niende Bukoba mara moja. Wewe?
Nataka Mungu aniinue kiuchumi.
Akuinue kiuchumi. Ukienda kwa mabinti anakuambia mabinti mabinti wa siku hizi wamejitahidi. Hawataki zile mnaita nini? Brazilian hair sijui. Sasa hivi hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya 2026 ni maisha ya mabadiliko. Kizazi, mzazi nikwambie, wewe ulivyolelewa tofauti na nyakati hizi unavyomlea mtoto wako. Sema amina. Nyakati hizi kwa nini mambo yamebadilika? Niliongea kuhusu analogi. Sisi zamani hakuna anayetumia simu. Simu mama yetu akiongea na mtu labda yupo mjini, anawekewa simu hapa. Sema amina. Sikioni. Yaani mama maneno ya kumwambia mtu dakika 5 anatakiwa ongee sekunde 3. Umemsikia tayari imeshakatwa. Sema amina. Lakini sasa hivi unacheka time, inaitwa cheka time hiyo. Unaongea mpaka unalala namna hii. Vijana ambao bado hawana ndoa wanajua anajiunga cheka time. Anatongoza mpaka simu inalala. Asubuhi simu imejaa mate ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini maisha yanabadilika? Maisha yanapobadilika na wewe ufahamu wako unatakiwa ubadilike haraka iwezekanavyo ili uendane na yale majira na uendane na ule wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana wazazi tunalea watoto alafu wale watoto wanakuja kutucontrol sisi. Sio kwa sababu hawapigwi. Sema amen. Sio kwa sababu hawapigwi. Kutokana na mazingira yenyewe wanavyokontroliwa, hawana ufahamu. Zamani mtu akisoma anakuwa na akili ya kweli. Kwa sababu gani? Muda wote akili inakuwa active. Leo hii mtoto anaulizwa swali, alafu alivyokuwepo wajanja, mami, naomba simu yako nichezee kidogo. Na wewe chezea. Kumbe kuna maswali kapewa na mwalimu. Alafu anaingia kwenye internet, ana search, anapata majibu ya haraka sana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yule unatakiwa baadaye uanze kukompea na wewe maisha yenu mliokuwa mnaishi. Haiwezekani. Mzazi uliokuwepo hapa unaweza ukalima kuanzia hapa na kwenye mwembe kwa siku hii moja. Lakini binti hapa tumwambie alime hapa na pale, alimi afiki. Kwa nini? Maisha uliyoshishi wewe toka unakuwa kila nyakati zinavyoenda unaenda kitofauti, unakimbizana na wakati ule, unakimbizana na wakati ule. Mwisho wa siku maisha yanabadilika. Sema amen. Ndio maana wa kwanza nikasema hivi, mzazi una binti ana miaka 22 bado yuko nyumbani kwako, anaamka saa ngapi? Saa 4. Alafu akiamka na kuita mami, I'm tired. So umepika chai?
Ni binti alitakiwa amke aoshe vyombo, apike chai yeye. Lakini wewe mama, hebu amka utaumwa, chai iko mezani. Umelogwa na wewe mama. Huyo binti akiolewa achukui raundi, atarudi tu. Kwa sababu gani? Ataenda kwa jamaa kashavurugwa. Anatakiwa amke saa 12 anywe chai, aende kwenye mihangaiko. Yaani yeye siku ya kwanza atamvumilia kachoka. Siku ya pili atamvumilia kachoka. Siku ya tatu ni mateke. Anaona ni kama dharau, kumbe ni malezi. Kwa hiyo kama 2025 kuna maisha umeyalea, umeishi maisha ya ajabu, nakwambia mwanangu, 2026 yabadilishe maisha yako ili uone utukufu wa Mungu. Tutapiga kelele kwenye maombi, nikwambie ukweli. Huu tumeingia mwaka mwingine. Kuna mambo mengine sio ya maombi. Sio ya maombi. We binti analala ndani wa saa 4 afu nampikia chai. Haya maombi gani? Nipige maombi gani? Ya kuacha kulala. Ya kuacha kulala. Pepo la kulala toka. Pepo la kulala toka. Hakuna pepo la kulala. Mwambie mwanao, mwanangu mimi wakati nakuwa niko kabinti nilikuwa ninapanda maua. Mpe kazi ya maua hata kama hujui kupanda maua. Amwagilie. Sema amina. Ndio maana usimuone mtoto wako ni kabinti kana miaka 10, miaka 12, unashindwa kumpa chupi yake afue. Anashindwa kuosha vyombo, anashindwa kuchota maji, bomba lile pale, anashindwa kuchota maji kuweka ndani. Alafu natakiwa baadaye awe na akili. Haiwezekani. Na kakako naye anaamka saa 2. Anawahi. Yeye anawahi. Mbona analaga mpaka saa 2?
Yeye anawahi kazini. Anawahi kazini.
Yeye anawahi kazini. Wewe anataka kumpigia, anahitaji kumpigia mama chai ni nani? Sasa kuanzia leo tarehe 1 hii, sawa? Uwe wa kwanza kuamka. Sio, umeelewa? Utakuwa active kwenye maisha yako yote. Kuanzia kwenye elimu, maisha yako, maendeleo yako yatakuwa ya kwanza. Mpe Yesu makofi na vigeregere. Sisi watoto wa walimu tulikuwa tunaona wana kielele sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaona ana nini? Ana kielele sana. Yeye kila kitu anawahi yeye tu. Anawahi yeye tu. No. Walimu baba yake anamwambia, mwanangu mimi nimekuwa mwalimu sikuwa nalala. Kwa hiyo ukitaka urithi hiki kiti nilichokalia mimi, ishi vile nitakavyokuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wananyoka vile. Ukienda kwa watu wa Hindi, Muhindi kwenye duka lake au kwenye ofisi ya Muhindi, atatafuta watu wengi HR sijui nini nini, watu wa mbalimbali. Lakini mtu accountant amtafuti mtu wa pembeni, anamchukua mtoto wake kwa sababu ndiye atakayejua siri za fedha zinazoingia kwenye akaunti ya nini, ya kampuni au ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anamweka mtoto wake? Ili asije akadondoka. Na akikaa naye anamwambia, mwanangu, ukidondoka hujadondoka wewe, tumedondoka wote. Kwa hiyo yule mtoto muda wote anakuwa active, umuone anafanya kitu cha mzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo 2026 tukaufanye mwaka wetu ukawe wa baraka, ukawe wa kihistoria. Tusije kuwa tumekesha kama mikesha mingine, unakesha ili mradi ukeshe. No, hatujaja kukesha ili mradi tukeshe, bali tumekuja kukesha kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu ili abadilishe mindset zetu kwenye ubongo. Tusiwaze mambo madogo, tuwaze mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Mimi nilipopitia magumu ndo nikawa na akili ya kumtafuta Mungu. Sema amen. Nikawa na akili ya kumtafuta Mungu. Lakini wakati ule huko unafanya akili hiyo huna, no. Lakini unapokutana na magumu ndio unamtafuta Mungu sana. Kwa hiyo mimi nakwambia kabla hujapitia magumu, najua mbeleni utapitia magumu. Kabla hujapitia magumu, mtafute Mungu, uwe na Mungu. Yale magumu ukiyakutia yatakuwa mepesi na utojua kama kuna magumu umeyapitia. Kwa sababu gani? Umeshajiandaa. Umeshajifungia njia yako kwamba mimi njia yangu ni hii. Njia yangu ni hii. Kwa ukiona kitu kinakuja kizito, tambua hiko kitu kizito kinachokuja kuna baraka iko mbele. Kwa hiyo Mungu inaweza kuwa ameruhusu ili ulipitie, ili uvuke. Baada ya kuvuka lile kuna neema.
Sikia, kuvuka ni nini? Kuna kikwazo. Ayubu alipitia mengi, kulikuwa na kikwazo kilimzuia. Alipitia mateso mengi, magonjwa, maradhi, watoto wake kufariki, kila kitu, mke wake kumdhihaki, kila kitu, lakini aliyapitia. Baada ya kuyapitia, Mungu kupitia mwanamke yule yule akampa watoto wazuri kuliko wa kwanza. Sijui kama unanielewa. Alimpa watoto wazuri kuliko wa kwanza. Maana wa kwanza walikuwa hawamtumaini Mungu, ili alikuwa anawatolea mpaka sadaka za ukombozi. Lakini wale watoto wa pili imeandikwa kwamba aliwapata watoto wa mcha nani? Wa mcha Mungu. Sema amen. Kwa hiyo mwaka uliopita usiufikirie, bali ukupe hasira ya kupambana mwaka 2026. Waambie kama nilijikwaa sikudondoka, mwambie huu mwaka sitojikwaa na sitodondoka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Unamkaga saa ngapi?
Saa 12.
Muuliza mamako. Anamkaga saa ngapi?
Naamka saa 1. Saa 1.
Unamkaga saa ngapi?
Siku nyingine naamka saa 12.
Anapikaga chai nyumbani nani?
Mimi hapa.
Wewe ndio unapika chai.
Ndio.
Chakula cha mchana?
Mimi.
Chakula cha jioni?
Mimi.
Nipe mkono. Pokea baraka. Una binti?
Ndio. Ndio.
Ana umri gani?
Miaka 13.
Upo naye nyumbani?
Ndio.
Anaamka saa ngapi?
Saa 11.
Anaamka saa 11.
Ndio.
Anajiandaa kwa ajili ya kwenda shule.
Ndio.
Shule anasoma wapi?
Majoe.
Anasoma Majoe.
Eh.
Kuna dada zake?
Hapana, yuko peke yake.
Yeye yuko peke yake.
Eh.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Huyu. Ndio unamkaga saa 10. Unamkaga saa 11?
Eh.
Una miaka mingapi?
13.
13. Unapenda masomo gani?
Hisabati.
Hisabati? Anapenda hisabati kweli mama? Analiweza? Anaweza hivyo hivyo. Mtu anaamkaga saa 3, saa 2, hisabati haiwezi kichwani. Naongea uongo, ukweli. Hisabati unatakiwa uamke saa 10 au saa 11. Na walimu wa math wananielewa. Na yule mtoto kama anataka hisabati anatakiwa aende akaoge maji ya baridi, sio ya moto. Walimu wananielewa. Maji ya baridi sio ya moto, tena mapema. Kama kuna mtu anasimamia watoto wa shule ananielewa hili. Unatakiwa mapema, maji ya baridi anamfanya mtu anakuwa na akili. Sema amina. So maji ya moto ndio kwanza akichoka anachoka. Ah, nimechoka mimi. Maji ya baridi yanamfanya na kuwa active muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tubadilishe historia. Mama huko hapa, badilisha historia. Mimi nakwambia sisuluhishi.